Tunatamani kufahamu mchezo wa leo wa KMC mlikuwa na tatizo kubwa hasa wapi kwa kuruhusu idadi hii ya magoli?
Hatukuwa na tatizo. Tulicheza kwanza, tunacheza na timu kubwa. Hiyo tunabidi tukubaliane sisi wote. Tunacheza na timu kubwa. Cha kwanza ni timu ambayo ilitusubiri hapa. Sisi kidogo tulianza, tulichezea da na safari haikuwa ndogo. Tulikuwa na nafikiri hata kabla ya nani nilianza nikasema nahofia sana uchovu unaweza ukawezekana. Hiyo ni advantage ambayo mpinzani wetu alikuwa nayo. Lakini kiuchezaji tulicheza kweli, ndio. Mistake ya kwanza ilikuwa tukaruhusu goli ya kwanza. Tukaweza kuruhusu, tukaweza kuingia kwenye nani? Kwenye mchezo tena. Nafikiri ukifuata gisi inasemekana kama mechi inakwisha kwa 3-1, na ukiangalia mechi haiko reality kiukweli. Juu kiukweli mwisho wa siku walipata goli ya pili ambayo nayo ilikuwa ni faulo tulifanya, ilikuwa ni haki walipata. Ila na sisi tulikuwa tunapata chance ya penalty. Kiukweli pale ilikuwa ni penalty ya wazi, hata kila sio asema hata ilikuwa na ubishi, unaona gisi mguu unaingia kati ya kitu mtu watu kama kwa kweli refa hakuwa fair kwa leo. Ukiona Texas alikuwa anachezesha sio vizuri kiukweli. Kuna timu zingine kama timu kubwa kama hizi kubwa zina advantage nyingi sana natural ya uwezo, usafiri, nini na nini kidogo. Ikiwa tena na uwanjani kama utakuwa wachezaji ambao wanapata vitu vingi sana, ikiwa na uwanjani itakuwa hivi, kwa kweli itakuwa ni vigumu. Sitaki kuzungumzia mengi sana hiyo, jumsha siku nisiye kushughulikia au kuonekana kama oh mwalimu alisema, lakini kwa kweli kuna vitu vingine vinaumiza. Wakati unapata chance ya hivyo, sisi tuko timu ndogo ambayo tuko chini, tuna struggle kusema tuangalie sisi kujipandisha juu. Tupe haki yetu, usitupatie kila kichwa chetu. Basi cha muhimu hapo ni kulazimika kusema tu hongera kwa Simba, alipata pointi 3 na alishinda goli 3-1.
Mwalimu, kipindi cha kwanza ilionekana Sadala anapata ugumu sana kwenye kucheza dhidi ya mabeki wawili mpaka watatu wa Simba. Ulichelewa sana kufanya substitution na kuongeza idadi ya mshambuliaji mbele. Haukuona uhitaji wa kuongeza mtu kwa ajili ya kumsaidia Sadala na kuweza kuwapina wote mabeki wa Simba dakika hasa kipindi cha kwanza?
Hapana, kile kipindi cha kwanza huyo Sadala nafikiri ndio alikuja kufunga goli kwa kipindi. Unaona, nikusema kama ningeanza kumtoa mapema hiyo goli haingepatikana. Nilimpatia kwa kipindi cha kwanza ongeze juu, ni mtu ambaye aliperform vizuri kwenye wiki na siku zote alikuwa anafunga. Mateo ndio huyo alikuwa anaumwa, ndio anarudi. Nafikiri unaona kama angali mechi ya nani alipata jirani anarudi. Nilisema kama siku majirani nyingi nyingi sana. Mateo ni miongoni ambaye tena aliumia, nafikiri alifanya mazoezi siku chache tu. Kwa hiyo hangeweza kucheza full time. Na ndio maana ilibidi kwanza Sadala tumpatie chance yeye apate ule muda ambaye unamstahili, anastahili kuweza na kumiliki vizuri.